Baba, nimekuja mbele zako, nasogea madhabahuni pako, maana sasa nimejua siri za ufalme wako. Ndio maana nimekuja, nimekuja, nimekuja Baba, univushe na kunitendea haya. Amen. Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba. Oh Baba. Mtazamaji unanitazama, ni wakati wa kupanua mipaka, asema Bwana. Nami najua mipaka yako itapanuliwa, mipaka ya mafanikio yako, mipaka ya kazi zako, mipaka ipanuliwe, mipaka ipanuliwe. Bwana apanue mipaka. Mtazamaji, Bwana apanue mipaka yako. Mungu amesema kupitia nabii wake. Kuna mahali adui wameweka ukomo, umewekewa ukomo uishie hapo, umewekewa ukomo uishie hapo. Ndio maana unatumia nguvu nyingi kupiga hatua lakini haziendi sawa sawa, au wewe unapiga hatua lakini zinaenda kidogo. Neno hili lisimwache mtu, Mungu wangu. Hili neno liwe faida ya watu wote, Jehova. Neno hili likakukumbuke mahali popote. Nami ninaona mpaka uliowekwa zamani unavunjwa, malaika wanakusaidia kusogeza mpaka kwenda mbele. Wako wapi? Wako wapi watu wenye haja na wewe Roho? Wako wapi watu wenye haja na wewe Mungu wangu? Wako wapi watu wanaojua neno hili lina msingi kwao? Bwana anataka upanue mipaka, mpaka wako upanuke. Hivyo unajua Bwana anataka mpaka wako upanuke. Ninavyoongea hivi ninaona watu ambao wanataka kusikia na wako wasiotaka kusikia hiki ninachokizungumza. Kwa nini wewe uishi hapo? Kuna watu hawajajua ni kwa nini umewekewa hapa iwe mwisho. Ili neno ilikuwa kipofu, alikuwa gizani maana yake. Alikuwa gizani maana yake. Kuna leo unapanuliwa mpaka unasogea, mpaka unasogea, mpaka unasogea. Vitu walivyovipandikiza au maneno walioyaunganisha kwenye historia ya maisha yako yasiwe na nafasi, mpaka wako upanuliwe. Unalizika kwamba hapo ulipo au hivyo ulivyo ndivyo tayari umefika mwisho. Mapepo yatalipuka kwa kila roho, na hapo ndipo agano la ukombozi wa kila nafsi unakuja, na nguvu ya kuipanua mipaka inapokuja. Nitamaliza na kuhitimisha kuyaombea maji kwa agano la ufunuo wako, ila msingi mkubwa huo umekwisha tangulia katika roho yako. Oh. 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 Yes.
Yes. Yes, umekwisha kuwa na mikono ya kupokea saa hii. Imani zao tayari zimekuwa na mikono, mikono naiona inatokea katika ulimwengu wa roho, inapokea kitu. Ona watu walio na imani ya kupokea tayari, ambao hawabaki nyuma. Kuna kitu ambacho wangetamani kisikae hapo hapo. Huenda ni ndoa isikae hivyo hivyo mpaka usogezwe. Huenda ni uchumi usikae hivyo hivyo, usogee. Huenda ni mzigo kwa watoto wako, kuna kitu kinafanyika. Hey. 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 Mpaka wako upanuliwe, usogezwe, usogezwe mpaka, usogezwe mpaka. Kuna mambo mawili Mungu akayafanye. Kuna mambo mawili yakafanyike. Ni pamoja na jambo lililokaa kwenye moyo kwa muda mrefu likapanuliwe leo. Oh. Kuna kitu moyo wako ulikuwa unatamani kukitimisha. Maana yake pale ulipoanzia Bwana anakusogeza mbele zaidi. Hivyo unajua inawezekana kwa kiwango kikubwa leo. Kama kiatu cha mtu kimechafuka utakiona. Hata kama kuna vumbi kichwani mwako litaonekana. Atakayeweza kuona matokeo ya upako ni yeye aliyoko rohoni. Yeye aliyoko kwenye imani ndiye anaweza kujua. Nikiwa ninaongea, wako watu wanajua leo liwalo na liwe, naona mpaka wangu lazima unasogezwa. Kuna watu chembechembe zao za imani, matokeo yao ya imani yanawaambia leo mpaka wako unasogezwa. Ulikuwa umebanwa sana, sasa unapiga hatua. Ulikuwa unaumizwa sana, sasa unapiga hatua. Ndicho nachotaka kukifanya. Madhabahu hii inapumua matokeo ya upako. Madhabahu hii inatoa majibu ya upako. Madhabahu hii inaleta ufunuo wa upako. Nami nataka nikuhakikishie leo mpaka utasogezwa. Wako watu ambao wanaamini kwamba saa hii imefika. Kuna kitu moyoni unasikia kinakushuhudia. Hata kama kulikuwa na mtu, nataka nikwambie mpaka huu utasababisha aliyekuwa anakubana achukue vitu vyake aondoke. Aliyekuwa anakusumbua akuachie. Nani Mungu anasema nitamtendea? Nani Mungu anasema nitasikia sauti yake? Nani Mungu anasema nimejitukuza, nimetukuka, nitasimama katikati ya watu wangu, nami nitakifuta kilio chao. Nami nataka nikwambie, kila aliyesogeza, kuna watu wanasogeza sogeza, wamekubana, unaumia, moyo wako unateseka. Badala ya kuongezewa mshahara unapunguzwa kwa sababu yao. Badala ya kuongeza uchumi umeshuka kwa sababu yao. Badala ya kutengeneza mafanikio na kuinuliwa wameshuka. Bwana anasogeza. Na ili usogee lazima yeye aanguke, asema Bwana wa majeshi. Lazima aanguke. Sema amen. Lazima aanguke. Mwambie Mungu, naomba mpaka wangu usogewe. Mwambie Mungu, naomba mpaka wangu usogee. Naomba hatua zangu zionekane. Naomba siku hii ya leo iwe ya majibu yangu. Saa inapokwenda kutamkwa neno, maana iko nguvu itaingia ndani ya mwili wako. Leo ndio siku ambayo kila mtu, Watu waliobeba imani watashangazwa au watashangaza watu wengine. Njoo hapa wewe. Njoo hapa. Baba yako yupo? Yupo. Familia ya hawa, nani anamjua huyu? Simama hapa. Familia ya hawa ni familia imeingia kwenye vita kubwa. Na vita iliyosimama ni kwa ajili ya kuangusha ngome nzima. Kuna mtu ambaye amekuwa anafanya mchezo kwenye mlango wa kuingilia. Baba yake hasali hapa. Ila nataka amwambie, nakwambia mimi, kampigie nje, mwambie nabii anakuhitaji. Anataka kuonana na wewe leo. Huyu si mtoto wa nyumbani, si ndio? Unaweza kufanya maombi baba kama hajasema tufanye. Kuna vitu vinavyowatesa watu, vingine chanzo chake ni mtu mwenyewe ametengeneza. Sema amina. Kwa mfano mimi nikwambie, huyu mama anayemtesa, haya mateso anayoyapata haya, chanzo chake ni ndoa yake. Sema amen. Ila si rahisi kujua. Si rahisi kufanyaje? Kujua. Nani? Hebu njoo hapa. Kuna vita kubwa kwenye maisha yake. Mtolee hicho kitu. Ukibonyeza hii na mbona iweke? Hiki ni chanzo cha mateso ya huyu mtu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba neema iwe juu yake, na wewe umfungue kutoka katika mavumbi. Naomba sema tuombe wote. Simama tuvunje. Nyosha mkono, vunja kwa maombi. Pepo baya! Pepo baya! Pepo baya! Pepo baya! Piga!
Kwa jina. Yes.
Hiki tu.
Oh.
Ndio betri na kaumu.
Oh. Oh.
Ndio betri na kaumu.
Oh. Kwa jina la Yesu.
Sasa ndio betri hizi.
Hey. Baba.
No?
Oh. Oh.
Turudishe tumpe.
Hizi hapa betri baba.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, una mamlaka kwa damu ya Yesu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio betri jamani.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Mama Godi, umesema alikuwa na, umesema anaumwa kichwa na akawa analia kwenye gari. Njoo hapa. Usishike tama. Alikuwa analia kichwa. Embu amekuja.
Mimi nilipanda kwenye gari nikamkuta kwenye gari, lakini alikuwa amekaa tu vizuri. Tukiwa njiani akaanza kulia, alikuwa amelala kwenye siti. Nikamuuliza unalia nini? Akasema kichwa kinauma na mwili wote unamuuma. Nikamuuliza umetoka wapi? Akaniambia nimetoka Moshi naenda kwenye maombi kwa Nabii Niko na sipajui, ndo nimeelekezwa. Nikamwambia basi jikaze twende wote. Tumefika hapo stendi, akashindwa kushuka kwenye gari, akawa hawezi kabisa. Yule konda wa aisi akawa amemshusha hapo chini akamwacha, lakini nikawa nimeingiwa na huruma, nikasema nisimwache. Ndo tukasaidiana na vijana pale, tukamweka kwenye bajaji tukaja naye. Lakini alipofika hapo akawa hawezi kujieleza tena wala hajiwezi tena.
Kwa kumbe alikuwa kwenye, wewe ulipoingia kwenye gari ukamkuta.
Nimemkuta amekaa, alikuwa amekaa siti ya nyuma yangu na alikuwa yuko tu vizuri, lakini baadaye akawa amelala akaanza kulia.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hii issue hii, unaona kalivyokaa vizuri eh? Uweze kujua ndani kamebeba nini. Wengi wanafanyaga hivyo. Si ndio wanafanya hivyo wengi? Tukailipoe. Tuilipoe. Abdul. Pay. Manji. Kweli. Sasa mfikiria mtu anamfanya. Unajua nyinyi hamuoni vizuri. Ni mabetri. Haya. Hii kiwanda. Utamwona mtu kwenye biashara, nataka niwaambie kitu wapendwa. Utamwona mtu yupo kwenye biashara, yupo kwenye nini, amening'iniza hii.
Si ndio? Amening'iniza hivi. Tumeona kwenye biashara amekining'iniza hivi. Wewe unajua ni mambo ya na toka juu yake saba. Na kupiga, huna mamlaka. Ng'oka juu yake. Ng'oka juu yake. Ng'oka juu yake. Tunakutoa kwenye mikataba hiyo. Tunakutoa kwenye mikataba. Mikataba iliyohusika juu yako. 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 Ndio. Achia, ndio. Ndio, achia. Achia. Yes. Mungu akutetee. Mungu akupiganie. Mungu akuinue. Mungu avunje mikataba. Avunje mikataba. Toka juu yake saba. Ndio. 1, 2, 3. Toka! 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 Toka juu yake. Yes, nateketea. Roho zote zilizoko ndani yako ziteketee. Hivyo, hiyo, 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 hiyo. Yes. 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 Teketea, teketea. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Yes. Achia maisha yake. Ndio. Yes. Yes. Hebu simama tuende kuomba kwa ajili. Mpeleka nje. Hawezi kubeba yeye. Peleka nje.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.